Jambo na karibu tena mtazamaji wa The World News katika kipindi hiki cha ulimwengu wa siasa. Mimi ni Adam Hussein. Wakati tukiutazama mgogoro unaozidi kufukuta huko mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, Rwanda ni moja kati ya mataifa ambayo yamehusishwa na mgogoro huo, hasa kuunga mkono upande wa waasi wa M23. Hata hivyo, Rwanda imekuwa ikikataa madai hayo ikisema kwamba haihusiki kabisa na kuliunga mkono kundi hilo la waasi wa M23. Ikumbukwe kundi hilo la M23 lina historia pana na Rwanda. Waasi hao wa M23 wanahusishwa na Watusi kutoka nchini Rwanda, licha ya kiongozi wake mkuu wa sasa Colonel Nangaa ambaye si Mtusi wa Rwanda lakini ni Mkongomani aliyeungana na kundi hilo katika mapambano dhidi ya Rais Felix Tshisekedi. Mpango wa kundi la M23 ni kuhakikisha linauangusha uongozi wa Rais Felix Tshisekedi. Lakini hebu tutazame kwa nini Rwanda imehusishwa sana na kundi hili la M23 na ni mambo gani ambayo yanatendeka wakati huu hadi Rwanda kuhusishwa na kundi hili la M23. Rais Paul Kagame mara kadhaa amekuwa akielezea ni namna gani wao hawahusiki juu ya kulilinda kundi hili la M23. Lakini kuna mtu mmoja ambaye ametajwa sana katika siku za hivi karibuni na hatimaye kuwekewa vikwazo na taifa la Marekani. Huyu si mwingine ni jenerali mstaafu James Kabarebe. James Kabarebe, Mtusi aliyezaliwa mwaka 1959, ni afisa wa kijeshi aliyestaafu wa Rwanda ambaye anahudumu kama waziri wa nchi anayeshughulikia ushirikiano wa kikanda katika Wizara ya Mambo ya Nje. Kabarebe alikuwa mtu muhimu katika vita vya kwanza vya Kongo na vita vya pili vya Kongo pia kama afisa mkuu. Kuanzia Aprili 10 mwaka 2010 hadi Oktoba 18 mwaka 2018 alikuwa waziri wa ulinzi wa Rwanda. Alihudumu kama kamanda wa jeshi la wazalendo la Rwanda na alikuwa mwanamkakati wa muungano wa majeshi ya kidemokrasia ya ukombozi wa watu wa Kongo katika nafasi yake ya waziri wa ulinzi. Ndiye aliyeshutumiwa kuwa kiongozi wa kundi la waasi la vuguvugu la Machi 23 ama M23 na ndiye jenerali aliyehusika katika kuisaidia M23 katika kila upande, hasa upande wa silaha, lakini pia na hata upande wa kifedha. Alilisaidia kundi hilo la M23 wanamgambo ambao wapo mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, hasa katika eneo la Goma. Mnamo Septemba mwaka 2023, James Kabarebe aliteuliwa kuwa waziri wa nchi kwa ushirikiano wa kikanda. Hata hivyo, Kabarebe ambaye alizaliwa mwaka 1959 alilelewa katika eneo la Ibanda magharibi mwa Uganda. Alipata elimu yake katika shule ya msingi ya Kiamate magharibi mwa Uganda na alihudhuria elimu ya sekondari ya Olevo katika shule ya sekondari ya Kabalega huko Masindi Bunyoro magharibi mwa Uganda. Aliendelea na elimu ya A-level na kuelekea katika chuo cha St Henry's Kitovu mwaka 1979 na baadaye kujiunga na chuo kikuu cha Makerere Uganda, ambapo alipata shahada ya sanaa katika uchumi na sayansi ya siasa na aliadhimishwa mnamo mwaka 1989. James Kabarebe alikuwa ni katibu binafsi wa msaidizi wa kambi ya ADC wa Paul Kagame. Wakati wa vita vya wenyewe kwa wenyewe vya Rwanda alikuwa kamanda wa kitengo cha amri kuu huko Mulindi, lakini baadaye kitengo hiki kikawa walinzi wa jamhuri chini ya uongozi wa Paul Kagame. Na inadaiwa kwamba ndiyo jenerali ambaye alikuwa karibu mno na Kagame na ndiye mtengeneza kila kitu juu ya kuhakikisha uchumi pamoja na jeshi la Rwanda linaimarika. Inadaiwa kuliunga mkono kundi la M23 ni katika kuhakikisha wanaweza kupata kiasi cha rasilimali zilizopo ndani ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Sasa kutokana na hali hiyo, Marekani baada ya uchunguzi mkubwa wa kubaini kwamba jenerali mstaafu James Kabarebe ndiye mhusika mkuu wa kuunga mkono kundi hili la M23, idara ya hazina ya Marekani imeamua kumwekea vikwazo kiongozi huyo wa Rwanda na mjumbe mkuu wa kundi la watu wenye silaha kwa madai ya kuhusika katika mzozo wa mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo DRC, huku waasi wa M23 huko wakiendelea na mashambulizi ambayo yanachochea kuhama kwa watu kwenda nchini Burundi kwa wingi.
Wizara ya fedha ya Marekani siku ya Alhamisi ilisema waziri huyo wa nchi wa Rwanda anayehusika na ushirikiano wa kikanda James Kabarebe analengwa kwa sababu yeye ndiye mkuu wa usaidizi wa Rwanda katika kundi hilo la waasi wa M23. Vikwazo hivyo vya Marekani pia vimemlenga Lawrence Kanyuka Kingston, mwanachama mkuu wa msemaji wa muungano wa Congo River unaojumuisha M23 na makampuni mawili anayodhibiti nchini Uingereza na Ufaransa. Katika taarifa, hazina ya Marekani imesema watu hao wawili na vyombo viwili vinahusishwa na vuguvugu na ukiukwaji wa haki za binadamu nchini DRC. Hatua ya leo inasisitiza haja ya Rwanda kurejea katika mazungumzo chini ya mchakato wa Luanda unaoongozwa na Angola ili kufikia suluhu la mzozo wa mashariki mwa DRC, taarifa iliongeza. Aidha, Rwanda imekanusha juu ya hayo yote na kusema kwamba inalani vikwazo vya Marekani dhidi ya maafisa wake. Serikali ya Rwanda inalani vikwazo vilivyowekwa na Marekani dhidi ya waziri wa Rwanda anayehusika na muungano wa kikanda Jenerali mstaafu James Kabarebe, ikimtuhumu kuhusika katika vita vikali kati ya kundi la M23 na serikali ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Jenerali Kabarebe amewekewa vikwazo pamoja na msemaji wa kundi hilo Lawrence Kanyuka. Rwanda imekuwa ikishutumiwa katika kuunga mkono kundi hili la M23. Msemaji wa serikali ya Rwanda Yolande Makolo anasema vikwazo hivyo havina msingi wowote na kusisitiza kwamba jumuiya ya kimataifa inapaswa kuunga mkono juhudi za kisiasa za mataifa ya kikanda kutafuta suluhu badala ya hatua alizozitaja kuwa za kukatisha tamaa. Aliongeza kuwa vikwazo haviwezi kuwa suluhu la tatizo la muda mrefu mashariki mwa DRC, na kama vikwazo vingetatua matatizo hayo, eneo lingekuwa na amani miaka mingi iliyopita. Mtazamaji wa The World News, tumekuwa tukikuelezea mtu ambaye ametajwa kwa kiasi kikubwa kutoka katika mamlaka ya Jamhuri ya Watu wa Rwanda, moja kati ya makomando mashuhuri waliohusika pia wakati Paul Kagame, rais wa sasa wa Rwanda, alipopambana kuwa rais katika taifa hilo baada ya kutokea umwagaji damu wa kutosha nchini Rwanda, na hatimaye kiongozi huyu Bwana Kabarebe anatajwa kwamba ni moja kati ya watu ambao ndio wahusika wakuu wa kupeleka silaha, fedha na kila kitu katika kuliunga mkono kundi hilo la M23. Na sasa Marekani imemwekea vikwazo kiongozi huyo vya kiuchumi na vya kila namna. Na wakati huu kiongozi huyo ambaye amepata sifa ya kuwa mtu wa kwanza katika historia kuongoza majeshi ya nchi mbili tofauti kwa wakati mmoja, Rwanda na Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, alikojulikana kama Jenerali Bwana James Kabarebe, lakini Marekani imemshutumu kwa kuwa karibu zaidi. Lakini Marekani imemshutumu na kugundua kuwa yupo karibu na ndiye mratibu kati ya serikali ya Rwanda na kundi hilo la M23. Rwanda imekuwa ikionyesha kuwa haina uhusiano wowote na waasi wa M23, lakini nasema jumuiya ya kimataifa inaendelea kupuuza dhulma ambayo watu hao wamekuwa wakitendewa kwa miaka mingi na utawala wa DRC, ikiwa ndio chanzo cha vita na migogoro ya muda mrefu. Vikwazo vya Marekani dhidi ya afisa huyo mkuu wa Rwanda vimefuatiliwa kura ya bunge la Umoja wa Ulaya siku chache zilizopita kutaka Rwanda kuwekewa vikwazo, hatua ambayo Rwanda imepinga vikali na hata kukatiza ushirikiano wake wa kimaendeleo na Ubelgiji, ikishutumu kwa kuchochea vikwazo hivyo. Endelea kutufuatilia mtazamaji wa The World News. Mimi ni Adam Hussein, kusihi tu usisahau kulike, usisahau kucomment, lakini pia kusubscribe channel yetu hii. Utakuwa ukipata habari hizi kwa mapana kupitia The World News. Endelea kuwa nasi wakati wote, endelea kutufuatilia.